Kuna video na taarifa zinasambaa mtandaoni kwamba huyu jamaa anayeonekana hapa, picha ya juu akiwa anafanyiwa mahojiano na picha ya chini akiwa amepigwa pingu, amekamatwa. Ni taarifa ambazo bado hazijathibitishwa na jeshi la polisi, lakini huyu jamaa alifanya mahojiano akazungumza kwamba ishu ya Nandy kupoteza pete sio ya ukweli, kwa sababu hizo pete yeye anazo na Nandy alimkabidhi yeye kwa sababu wana mahusiano ya kimapenzi. Yaani jamaa alikuwa anasema kwamba yeye na Nandy wamekuwa wapenzi na hizo pete Nandy alizivua wakiwa pamoja na akamkabidhi yeye. Kwa hiyo asidanganye umma kwamba hizo pete zimepotea. And then baada ya hii interview kuwa imesambaa mtandaoni, ikasambaa video ya huyu jamaa tena akiomba msamaha kwa Nandy akisema kwamba yeye alikuwa anafanya tu, lakini sio kweli wala hamjui Nandy, anaomba asamehewe kwa sababu amesikia taarifa kuwa Nandy anamtafuta kupitia vyombo vya usalama. Sasa tayari kuna hizi video zinasambaa mtandaoni zikionyesha jamaa akiwa anashuka kama kwenye gari na amepigwa pingu, ingawa ndo hivyo haijathibitishwa kuwa ni polisi ama la, lakini sasa hivi zimekuwa zinazungumzwa na wengi wanaona kama alistahili kukamatwa kwa sababu ya namna ambavyo ameweza kuongea vitu ambavyo ni vizito kiukweli. Huwezi ukasema mambo kama haya kwa mtu ambaye ameolewa, ni mke wa mtu, alafu pia issue ya kupotea kwa pete unakuja kuichukulia masiara masiara, tena ni pete za ndoa. Nafikiri kama ni hivyo, maybe Nandy amekasirika na akaamua kumchukua jamaa aweze kueleza ukweli ama kwa nini pengine anaweza kufanya vitu kama hivi. Ni kuchafua jina lake pia na kumharibia mambo ya ndoa yake. Nandy alishaeleza sababu ya hizo pete kupotea ilikuwaje, na akasema pia mpaka mumewe Billnass anafahamu situation yote, kwamba walikuwa wanatoka Dodoma huko, wakati wanarudi wako kwenye gari na nini, akawa anasikia kulala. Sasa ile kulala akaona azivue aziweke kwenye gari kwa sababu pete ni kubwa, zingekuwa zinamsumbua kwenye kidole na vitu vingine. So wakati wanarudi nyumbani, wanasema walifika wamechoka usiku, wakaenda kupumzika. Dereva wao asubuhi akalichukua gari kulipeleka kufanyiwa service na kuliosha pia. So inaonekana kati ya kule garage ambako walikwenda kufanya service ama walikokwenda kuosha gari kwa maana ya car wash, hapo ndipo ambapo katika maeneo hayo mawili maybe pete ziliibiwa hapo. So akatangaza pia kuzitafuta ingawa bado hajafanikiwa kuzipata. So ndio hivyo, baada ya hayo yote kutokea, huyu jamaa ameibuka kwenye vyombo vya habari akiwa anazungumza kwamba hizo pete anazo na Nandy alimkabidhi yeye mwenyewe kwa sababu wana mahusiano ya kimapenzi. Kamdomo ndio kitu ambacho unaweza kusema kwamba kama ni kweli jamaa kakamatwa, basi kamdomo kamemponza. Niambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.